Asante, shukran sana. Huyu hapa anasema asalamu alaikum shekhe, kuna mlevi kalewa kaja kwangu kutoa tigo pesa ili akalipie pombe yake. Baada ya kutoa, kutaka kumpa pesa akaikataa, akasema hakutoa pesa kabisa. Hata nilivyomlazimisha kuichukua anasema achana na mimi. Je, ni ipi hukumu ya mali hiyo kukaa nayo? Anaitwa Ummu Elfan Waduga.
Sasa huyu kutokana na ulevi kweli, pengine kamwambia yule msichana nitolee shilingi 200,000, akili zishachanganyikiwa. Mwanamke kufanya juu chini, katoa ampa, mimi kwani nimetoa pesa? Sasa hii si dalili kwamba ni mlevi?
Ndio.
Sasa kama ni mlevi, kwa nini usimsubirie pombe ikamtoka ukamfuata?
Bana, hela zako ulitoa, atakubali tu hapo.
Bwana, jana ulitoa hii ya message hii hapa, angalia salio.
Ndio.
Ataangalia, atazichukua.
Kabisa.
Lakini tujalie ni mlevi ambaye hamjui na alikokwenda hapajui.
Na akiondoka kaondoka.
Sheria inasema kwamba asizitumie kwa muda, akaye asubiri. Unaona, ni kama kitu kilichopotea. Halafu akishaona, akihakikisha, akiona yakini kwamba huyu mtu ndio basi hapatikani tena, basi atatoa sadaka kwa niaba yake. Atatoa sadaka, mali atawapa watu sadaka kwa niaba yake, basi itakuwa matatizo yameisha.
Mali ile ile yote. Kwa maana hakuna mlango wa kuitumia.
Situmie, si haki yake. Unaona, sisi hatuendi na sera ya cha kuokota, cha kuiba, cha kuokota.
Sio cha kuiba.
Hatuna dini hiyo sisi.
Ndio.
Unaona, cha kuokota ukikifanyia hadaa basi utakuwa kama umekiiba.
Ndio.
Kuna sheria ya virokoto katika Uislamu.
Kabisa.
Naam.